Bana, mambo vipi? My name is Breezy Kidash, call me the Cruiser, and this is Wangino Media. Tuko powered by Foot Studio, wanakwambia we play memories. Ukitaka picha ya quality, video za maharusi na video za wasanii au ndio suluhisho pekee la kuwaona mjini. Yeah. Straight up bana, kibongo bongo tuko na Mbosso. Mbosso bwana kapost video ya Nandy akiwa na FaceTime na kuimba ngoma yake. Mbosso na kuandika "I love this song" kinoma noma, pamoja na emoji na vitu kama hivyo. So imeonekana Nandy kumpa shavu au kutoa tu shout out kwamba okay, hii ngoma ni kali. Unajua tunaona kwa wasanii wachache sana vitu hivi kutokea. So Nandy ameweza kufanya hivyo na imekuwa imetisha kinoma noma na watu wengi wamependa. Yeah. On to the next one bwana, tuko na Madee. Madee bwana, ukumbuke huu ni mwezi wa Ramadhani, so wasanii wengi sana wanajitahidi kupata thawabu kutokana na vitu mbalimbali, maybe misaada na hivi na vile. So kupitia mwezi huu wa Ramadhani umekuwa mwezi ambao wasanii wengi hujitolea na kufanya yale yaliyo mema ili kupata thawabu kwa Mungu kama jinsi nilivyokuambia. So leo kundi la Samia Kings linaloundwa na Madee, AY pamoja na Chege watumia mwezi huu kuandaa iftar kwa ajili ya watoto yatima katika kutoka vituo mbalimbali itakayofanyika ukumbi wa TCC Chang'ombe, ambako watoto wengi ambao hawana wazazi au wako kwenye vituo tofauti tofauti watakutana pale na kupata iftar moja ya kibabe sana. Yeah. Mambele mambele tuko na Diamond Platnumz baada ya kuonekana kwa Instagram page yake bwana, anazidi kusumbua nchini Ghana. Yani jana pamehamka kwa ajili ya Diamond Platnumz na Diamond Platnumz bana huko nchini Ghana, Accra, azidi kukamata headline na kupata airtime kubwa baada ya kuonekana katika video akiwa na Billionaire Richard, ambapo ulionekana muda ambao anatoka kutoka hotelini kwenda kwenye show ambayo amepanga kwenda kupiga huko kwa Billionaire Richard. So huyo kitendo cha tajiri huyo kumwambia Diamond apande kwenye gari yake kumeonyesha positivity kwa washabiki na watu ambao wanapatikana nchini Ghana pamoja na Tanzania, na imetrend kinoma noma. So kama hujaicheki, nitazidi kukuonyesha na kukupa update za kibabe. Na ikumbukwe si Diamond tu ambaye amekwenda kuperform kwenye show hiyo ambayo itakuwa ni show ya kukumbuka au kumbukizi za kuzaliwa kwa bilionea huyo Richard Nii Ayi Manguae huko mjini Accra akiwa anatimiza miaka 40. Wapo kama wasanii kina Davido na Kid Music ambao pia hawa wamekutana huko mjini Accra, Ghana kwa kupeana big time ya kibabe, na wawili hawa watatumbuiza au kuperform leo kwenye sherehe hiyo na itakuwa ni noma noma, na si wao tu, wapo wasanii wengi ambao ni wakubwa na wanazidi kukamata headline huko, akiwemo King Promise, Stonebwoy, Sarkodie na wengine wengi ambao wapo nchini ile Ghana, pamoja na Ramsey Nuhu. Huyu jamaa bwana alishawahi kufanya movie moja na Kanumba na ilitisha kinoma noma miaka hiyo, so if kama hujaiona fanya ukaone. Yeah. Mimi sina la ziada bwana, naitwa Breezy Kidash na niko hapa kukupa tu infotainment za kibabe na updates za kutosha. If you like it, unatufollow on Instagram page. Ukija mjini YouTube, make sure una subscribe ili uendelee kupata mamovie, au sio? Oh yeah.